Huwezi kumwambia mtu hivyo ukamtisha kimaisha. Bado waangalie tu.
Mm.
Sawa, bado. Sawa, tuombe uhai tu. Waangalie, huwezi kumwambia mtu tayari.
Mm.
Kuna watu wametuzidi bro. Si unajua eh?
Mm. Mm.
Kubali yani. Ndio maana watu wananikubali sababu nakubali. Mimi bado kabisa bro.
Yes, mara nyingi Doto umekuwa ukiripoti vita mbalimbali ambazo zinaendelea. Unakuta kuna watu wanakuonea wivu, wanakuwekea vigenge, lakini mwisho wa siku unawapiga chini. Tunaona ziara zako za China. Labda unaweza ukatuambia Doto, hii ni mbinu gani hasa unayotumia?
Bado angalie, kesho kutwa Canada, wiki ijayo Marekani, wiki inayokuja Uturuki, wiki inayokuja Japani. Sababu kampuni yangu kote JNM Cargo kule tuna mabranch, tuna maofisi. Kwa hiyo lazima nikiwa kama balozi kote nihudhurie huko kupitia JNM Cargo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo bado angalia, yani wakazidi makasiriko na kununa ndo wanazidi kunipa mimi mafanikio. Na wanavyozidi kuniongelea vibaya kwa watu ndo wanazidi kunibrand.
Mm. Mm.
Sababu watashangaa huyu mtu mbona huyu amuongelei kimazuri.
Mm.
Kwa hiyo mtu anamsogelea amsikilize. Kwa hiyo tayari pale brand yangu inazidi kukua. Kumbe huyu ana chuki tu.
Mm.
Sijui unanielewa? Mimi kwa sababu ni mkubwa na wote wadogo zangu nawapenda. Chino mpole, Marioo mpole, sawa bwana. Tena Chino ndo usiseme kwa siku akinipigia simu ananiamkia kila saa hadi mimi namzuia. Sijui unanielewa?
Ndio.
Chino kila saa akinipigia simu, shikamoo brother Doto.
Mm.
Yaani wote ni wastaarabu wapole, Marioo mpole.
Mm.
Kwa hiyo kwenye dunia tofauti zipo. Wale binadamu. Sawa? Hata kama watu wanagombana maofisini, familia zinagombana nyumbani. Kwa hiyo usiwashangae wale wadogo kidogo kurushiana kauli, ni vitu vya kawaida kwenye kazi. Lakini bado hawajagombana, ni wako marafiki, kila mtu anamheshimu mwenzie. Yule bosi wake yule wanaheshimiana kama kawaida.
Unaamini kama
Ni vitu tu vya dakika sifuri yani.
mm.
Sawa? Ndio maana mtu anaweza kwambia starehe za sekunde hizo kweli. Saizi uko kwenye boti achi, saizi uko Uswahilini.
Mm.
Kweli. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Kwa hiyo wale wote ni wamoja na hawawezi kugombana.
Mm.
Kwa mimi mkubwa naongea hivyo. Wanaongea ongea wa shamba tu.
Mm.
Wale hawezi kugombana, wote ni ndugu wale.
So nasema kama dogo kashapata kiburi kwa sababu anapata maokoto.
Hayo maneno ya wananchi, hamna mtu kiburi, hata wewe kiburi. Kila mtu kiburi.
Mm.
Sasa kiburi hicho kimemfanya vipi yeye yule mdogo wangu?
Kwamba ashaanza kupata brand ishaanza kukua.
Chino ana adabu, ana mambo hayo. Vitu vya kawaida tu, wale walikoseana tu vya kawaida vya kikazi basi. Lakini msiongee umbea sana watu na waandishi wa habari kusema eti kiburi. Kila mtu kiburi.
Mm.
Hata maiti kiburi.
Hivi Doto, ukimtoa mtu kimaisha ni rahisi kumuendesha kufanya vitu ambavyo wewe unataka?
Kwa nini umuendeshe? Hakunaga vitu hivyo bwana. Mbona mnatafutaga maneno? Yaani kwa mimi mtazamo wangu, wale wote bado wanaheshimiana, hakuna ugomvi.
Mm.
Na hakuna alomtoa mwenzie kimaisha. Kila mtu alitolewa kimaisha. Hata wewe ulielekezwa njoo TV fulani uanze kazi. Sawa?
Ndio.
Hata yule Marioo alielekezwa toka Sinimbi njoo uimbe, acha gereji njoo ufanye kazi. Kwa hiyo hata yule nani mdogo wangu Chino alielekezwa fanya hivi fanya hivi ikawa hivi. Kwa hiyo wote bado wanapendana, ni vitu vya kawaida.
Mm.
Kila mtu duniani alielekezwa mpaka alipofikia. Unaona hata mimi ndo sijaelekezwa. Kwa sababu mimi ni influencer, najihamasisha mwenyewe. Mimi niliamua tu kutangaza gari linunulike. Kolea huko nakoa sana.
Isatambua amekuelekeza, Isatambua kakutoa.
Sogea huko. Hawezi kunielekeza mimi. Hawezi kunielekeza mshamba kama yule. Mimi ndo nimembrandi. Mimi mwenyewe ndio nimeanza, kaja mteja kununua gari kama wewe hivi, nikamwambia tajiri, kwa nini umenunua gari watu wasijue? Ukiwa una hela watu wanakujua, maskini wanakusema. Na hii umenunua gari wacha wajue waseme. Ndo nikaanza. Kwa hiyo mimi mwenyewe ndo najiendesha.
Kwa siku moja anaweza ukavimba kidogo mashikio kwa Isatambua.
Nivimbe vipi yule mshamba kwangu, mimi ndo namweka mjini na brandi. Yeye ana magari, anajua auze wapi, amuuzie nani? Unaongea vitu vya kishamba bwana.
Sawa,
Okay, Doto Magari, ile siku katika sherehe ya Manara tuliona ulikuwa ni mtu ambaye uko kipaumbele sana pale. Lakini tulikuona kuna muda umekaa na Chino mnaongea kwa karibu. Mlikuwa mnazungumza nini labda?
Mdogo wangu alikuwa ananiambia ni brandi show yake ya juzi iliyotokea tofauti. Alinipa milioni 2 siku hiyo mbele kwa Manara pale. Ndio maana mdogo wangu namkubali ana hela. Chino aliniita tu, brother, nataka unibrandi mwezi mmoja, naenda South kesho, nikupe bei gani? Nikamwambia nipe milioni 4. Anasema brother, nakuheshimu, sina kitu, shika 2 tusidaiane. Siku ile kwa Manara akanipa milioni 2 kwenye mfuko wake.
cash.
Kesho yake akaenda South. Ndio nikana brand, jamani Beach Kidimbwi tarehe ngapi hivyo, tarehe 4 mwezi wa pili, ngoma kinanuka, Chino mwanawane anaungurumisha, mtoto wa mjini, bingwa kabisa dunia inaomwangalia mwanzo mwisho.
Mm. Mm.
Itakuwepo hapo Beach Kidimbwi. Na kweli watu walijaa.
Tulijaa, tuliona, tulifika pale, tuliona.
Watu walijaa, ni balaa.
Sio itapika.
So ina maana kwamba kwa tafsiri hiyo kubwa kaka Doto ni kwamba Chino ni mtu mwenye adabu, anajiheshimu, ni mwelewa.
Chino ana adabu. Mimi kwambia kwa siku akinipigia ananiamkia mara tatu mara nne hadi mimi namkataza.
Okay.
Tutagombana, usinamkie kila saa Chino.
Okay.
Uoga huo mimi siutaki bwana, unaniheshimu vipi hivyo? Wakati mimi ndo nakuja kwako unanipa hela kakaako. Sio unanielewa? Chino au nimpigie sasa muone. Ananiamkia.
Mm.
Shikamoo brother. Chino kwani umeshasalimia? Hamna tu, yani ana nidhamu ya kupitiliza.
Chino.
Hadi mimi namkatazaga usinamkiage hivyo Chino bwana, wewe nipe hela niondoke kakako.
Mm.
Basi brother namba ndo hiyo anatuma. Hana shida.
Mm.
Chino kama Rayvanny hawana shida. Kwa hiyo hata kukwazana na ndugu yake, sawa Marioo, ni vitu vya kuomba dua tu, wasigombane, waelewane.
Mm. Wasifike pabaya.
Wasifike na hawezi kufika pabaya. Kwa Kwa nini wafike pabaya kwa watoto bado wanapendana? Ni vitu vya kawaida tu, changamoto za maisha. Kwa hiyo nyie wa Mbeya, watu mnaoangalia media saizi, acheni midomo, wale hawajagombana. Chino anamkubali ndugu yake Marioo na Marioo anamkubali Chino mdogo wake. Ni vitu vya kawaida tu. Acheni maneno yenu sio kwenye maisha. Unajua kuna watu visikolokwinyo kama nyinyi, waandishi wa habari. Nyinyi mnaweza waandishi wa habari lakini hamnikubali. Sema mnakuja tu kwa sababu ofisi ni lazima mje. Lakini na huyu mtu kashukusha. Unajua nimewapiga teki watu wengi kimaisha. Kwa hiyo lazima siwezi kupendwa na watu wote. Sababu kuna watu walikuwa wanafanikisha maisha yao kusema Doto saizi yuko kwenye udongo. Doto saizi yuko jela. Sawa? Doto saizi haonekani mchana, anaonekana usiku. Kumbe wala usikalili maisha. Maisha ana mwenyewe. Sawa? Wema akiba, hakuna sofa. Sio, unanielewa? Na wale tunaopata tabu nyingi kwenye msongo wa maisha ndo tunakuaga baadaye sasa maisha tunakuwa tunaelekea vizuri. Tunasongesha mbele. Na umeamini kama mimi sasa hivi maisha ndo nayasongesha?
Ndio.
Dunia inaniangalia, watu wananisikiliza. Wewe enzi zangu Doto sipokeleki unisogelee, saizi nishachukua mic nishaweka mfuko wa nyuma. Naenda kuuza.
Ah, Doto.
Mimi najua sasa mambo haya. Sinaona kama unanichanganya tu. Unanielewa? Lakini sasa hivi sasa unaona?
Sasa hivi.
Napenda vyombo vya habari hivi vitambue bado nipo na nipo zaidi. Na mama tena 2025 mitano tena. Sio, unanielewa? Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan, au kwa jina lingine Kizimkazi.
Ndio.
Wote si mnaona utawala wa mama, maisha mazuri, waandishi wa habari mnavaa laba mpya. Mnatembelea magari. Kwa nini msifurahi utawala wa mama? Ajira zipo. Ajira zenyewe ndo kama hizi mmeajiriwa. We TV nini we? TV nini 5 sijui haya, na wewe TV nani? Bongo5 na wewe sijui Nyundo 5. Si ajira hizi. Mnalipwa mishahara. Sogeza maiki zako kusogea.